Karibu Tuzo Online.
Sawa Miraji, huku kwenye kimataifa wanasema mfumo umekubali, wanasema wanapiga sana vijembe nyinyi kutokuingiza mashabiki.
Unajua nikwambie kitu kimoja Tuzo. Umeona lile jambo sisi la kutokuingiza mashabiki? Unajua sisi linatuathiri kama sehemu nne. Sehemu ya kwanza mapato. Sehemu ya pili mchezaji wa 12. Sehemu ya tatu faini. Sehemu ya nne CAF atakuwa makini sana na sisi
Michezo
kwenye mechi zetu pale, zile mechi ambazo tumeruhusiwa kuingiza mashabiki. Ninaweza katokana sababu ndogo ikaonekana ndo tabia yao.
kwa tukio kadogo kana kuwa kapo tayari kusema hawa wanafanyaga
Sijui unanielewa. Kwa hiyo tuache ushamba. Tuache ushamba. Mimi nachukia sana zile tabia. Kweli nachukia sana sana, nachukia sana. Sana, nachukia. Ule ni ushamba. Ule ni mpira. Umeona kama tunaonewa, ushasoma watu wanaona duniani. Wewe huwezi kubadilisha matokeo ya kuonewa. Hauwezi kubadilisha matokeo ya kuonewa.
kabadilisha.
Motsepe alikiri Yanga wameonewa hapa Tanzania. Kwani matokeo yalibadilika?
Mamelodi alikuwa ameshaenda zake.
Hayakubadilika. Kwa hiyo wewe urushe mawe, usirushe mawe, ung'oe viti, using'oe viti, yale matokeo ya kuonewa hayabadiliki. Umeona? Acha kanuni, sheria ifate mkondo wake.
Kama utapata haki utapata.
Kama utapata haki utapata, lakini kama washaamua hivyo basi. Umeona? Wewe ukionesha hasira zako za ajabu ajabu, sijui umenunua viti, sijui umerusha nini, sijui umeingia uwanjani, hatua yake ndo ile. Umeona sisi weekend yetu, umeona tunashindwa kuliangalia chama letu tukiwa Benjamin Mkapa. Kwa sababu chama linacheza Jumapili, siku mzuri sana kwenda uwanjani na familia. Haya ndo bani ba nyumbani. Ushamba, mimi nakwambia.
Mara mbondo mlaumu wachezaji.
Na sisi wenyewe, wala sio kusema watu baki. Nisikilize mimi ninachokwambia. Ni sisi wenyewe.
Sasa Miraji, unajua jana akati semaji anaelezea zile sababu. Maana moja wapo anasema ni kuwasha yale maana nili huku kwenye majukwaa, nyingine anasema kuna mtu aliingia uwanjani. Unaikumbuka ile mechi na Al Masry?
Acha mechi na Al Masry, si hata juzi hapa tunacheza dabi na Yanga.
Achana na huyo sasa.
Ndio baba nakwambia tuseme tabia zinaanza vile.
Achana na huyo alwe.
Kwani unafikiri tabia zinaanzaje?
Sawa.
Tabia za ajabu zinaanza nyumbani. Si tumecheza dabi mchezo mkubwa. Angalia yule jamaa.
Mtu anashtuka kashakula maisha sana.
Haya, angekuwa na kitu ambacho cha nchakali labda atakwenda kuwazuru wachezaji. Hajawazuru pale.
Kwamba kamaindi matokeo yale, kafika kwa Kibu kamsoma kaenda wapi?
Hajawazuru pale. Hajawazuru pale. Shasoma. Kwa hiyo zile tabia tunaanza humu humu kwenye michezo yetu ya ndani. Ndio hatua mwisho tunaenda kufanya kwenye michezo mikubwa. Ushanielewa? Kuna adhabu zingine unalalamika, lakini kuja kuangalia unakuta ni kweli. Sasa hivi tushajika kwenye mtego. CAF atakuwa ipo makini sana na sisi. Kila tukio utaona. Tunaweza tukaja kufanya tukio dogo tu la kawaida, bani yake ikawa kubwa kuliko haya. Hii si mechi moja. Unaweza kuja kufanya tukio moja la kawaida ambalo linahitaji faini ndogo tu, lakini faini ikawa kubwa na bani ikawa kubwa. Kwa hiyo tuache ushamba. Ule ni ushamba. Ni ushamba. Mimi nakwambia mpira sawa unauma, tunakubali unauma.
Mimi Miraji.
Lakini sasa unapotaka kuamua wewe matokeo yako pale pale uwanjani, umeona wewe utaweza kufanya mtu mmoja, lakini kumbuka kabisa hasara ya mtu mmoja inaenda kwa gharimu mamilioni ya watu. Inaenda kugharimu mamilioni ya watu. Wewe unavyofikiri Simba si tupo milioni ngapi?
Mamilioni ya watu.
Haya, turuhusiwi kwenda Benjamin Mkapa. Haya, Mwembe Yanga kwenye TV. Tunakosa mchezaji wa 12. Tunakosa mapato. Umeona? Haya, angalia na faini imekuja milioni 200 na
Ndo mchangie sasa.
tutachangia, tutafanyaje? Sisi tumezingua. Sisi ndo tumezingua.
Wewe kuchangia umejibu kinyonge sana.
Unajua kwa nini nakuwa kinyonge? Yaani hivi vitu naona kama kwetu vina mwendelezo. Umeona? Kile kiingilio sawa utachangia pale haina shida. Lakini tabia inakuwa kama mwendelezo. Na mimi sikufichi. Na wale watu wanaosema oh wanaofanya vile sijui sio Simba, sio kweli. Sisi wenyewe sasa hivi mashabiki wa Simba uwanjani tuna ushamba mwingi. Mimi si nimeenda Simba Day. Unaikumbuka ile clip huko inatembea mashabiki wa Simba wanazingwana? Hii nilikupo lile eneo pale VIPB. Umeona eh? Watu wakawa wanagombania na siti tu pale. Sasa kama hujui, siti tu.
Sehemu ya kukaa ndo likawa vile ilivyokuwa.
Haki ya Mungu nakwambia. Mimi nilikuwepo lile eneo. Haki ya Mungu, wallahi wa billahi, mimi nilikuwepo lile eneo.
Kweli. Kwamba wewe yangu nikae ndio.
So naikumbuka ile clip anaonekana na mzee wa saluti anagombelezea, mzee wa saluti pale kwa panagombelezea ujue.
Pale mzee wa Saluti alikuwa anagombelezea. Oh, anangu sio poa sherehe yetu. Mimi nilikuwepo pale pale. Ila mimi nilikuwepo kwa hapa pembeni kidogo. Kwa sababu si unajua mimi maugomvi sipendi.
Ona ilibaki kidogo na tukuone tuseme hadi Miraji na wewe unagombania.
Unaweza wewe ukaenda kugombelezea uja kushangaa chupa ya kichwa ndio ikatoa kichwani mwako. Sasa pale watu wako wanagombania na siti tu. Wallahi Tuzo siti tu.
Pa kukaa.
Sasa unataka kuniambia siti tu.
Toka wewe nitoke mimi.
Pale watu wanagombana. Sherehe yetu. Unataka kuniambia na wale sio Simba, ndio maana nikakwambiaje? Mbona sasa hivi tuna ushamba mwingi.
Sasa mimi unajua nitaka
Yaani ni vitu ambavyo vya kuelekezana tu alafu ilikuwepo hivi.
Sasa bwana, sawa sawa, wewe nenda pale nije hapa basi.
Nakwambiaje, ni vitu vilikuwa vya kuelekezana, vitu vidogo tu, lakini angalia ile vurugu iliyotokea. Alafu unavyofanya vitu kama vile, kumbuka sasa hivi, mbona? Yaani wewe mshabiki mwenzako wa Simba, mbona baada ya kugombelezea ugomvi usiwe mkubwa, yeye anakurekodi, anataka kupata CV kama yeye ndio ile jambo kaanza kulirusha. Sasa si ushamba huo.
Kwamba ni mwandishi wa habari kuliko Chagamba.
Ushamba kweli. Mwandishi wa habari kuliko Tuzo. Yaani yeye ipo busy, anatamani ugomvi uendelee ili apate matukio zaidi, apeleke kwenye peji yake ya Insta, na ukija
Kwamba wakiwa wanataka kupatana nakwambia
kumwangalia anaofanya hivyo Tuzo. Yaani mtu anaofanya hivyo unamkuta ni Tuzo afu ni Simba. Ile video mtu wa kwanza kwenda kuiposti ni Makawila. Makawila mimi nilikuwa naye. Sasa umeona?
Koka uwe umempeleka akaenjoy Simba Day akaona okay, fursa yangu hii kuipost Makawila.
Ile video mtu wa kwanza kuipeleka hewani ni Makawila. Naona, na Makawila ndo alikaa sehemu ile ile tulokaa sisi.
Na yeye ndo alikuja kwa ajili ya hizo kazi, kakosa achukue.
Si unajua Si unajua?
Tuseme ilikuwa mbovu,
Akasema mmeona mshamba wenyewe kwa wenyewe mnapigana. Baba mmoja mama mmoja.
mnagombana.
Mnagombana kwa vitu vya ulisi.
Sasa Miraji yule Almasi yule, unajua yule alikuwa kimkakati sana yule je.
Ha?
Yule aloingia kwa Almasi unajua alikuwa kimkakati.
Nakumbuka yule alienda alizingua mshamba yule.
Na soma la moja, soma la mbili.
Mshamba yule. Si ndio vitu ambavyo tunavyoongea ushamba. Ushanielewa? Mpira unauma, lakini ukitaka kuamua wewe mwenyewe kwa kila tukio unaliona baya uwanjani, mzee wangu, hiyo ni mbaya. Kwa sababu uamue usiamue, CAF wao wenyewe ndo wanajua kabisa ile tukio wanaliamua vipi. Ushasoma na akishaamua wao basi. Kwani walivyosema mechi tuna finali tunaenda kupigia Zanzibar, waliongea tena?
Berkane.
So walitoa kauli moja, finali ya pili Zanzibar.
Tunauza tiketi.
Lakini wao wakasema tunauza tiketi, sijui tunafanya nini, hatuendi, sijui tunafanya nini.
Hii ni skendo.
Wao walijibu, wao wakafanya maandalizi yao, msije.
Kafu mnatuonea. Berkane anajua.
Hakuna sehemu yoyote walitoa tena maelezo, walitoa kauli.
Berkane amejuaje?
Walitoa kauli hiyo, mtajua wenyewe. Wao wametoa kauli.
Haiwezekani. Kama vipi hatuchezi?
Utajua wewe mwenyewe. Yule mwanamume anaongea mara hii basi kamaliza.
Mara moja.
Kwa hiyo tuache ushamba, tuache ushamba. Kama tujajifunza hapa, basi hatuwezi kujifunza sehemu nyingine tena, kwa sababu adhabu hii mara pili. Sasa kama mara pili, mara kwanza umeomba msamaha, mara pili umeomba msamaha, mara tatu tunaonekana wewe makusudi.
Na ndo mlikuwa mmetoka tu kuhukumiwa, mnarudi mechi ya kwanza.
Ya. Mara tatu haitokuja, haitokuwa hivi. Tatu itakuwa zaidi, kubwa zaidi ya hii.
Tumalize Miraji, pengine kwa hivi sasa tunaweza tukaenda kushuhudia vilabu vya Tanzania vinne vimeingia kwenye hatua ya makundi, japo wakitoka hapa wanaenda tena kwenye hatua inayofuata, ila kutokana na wapinzani walivyokaa, watu wengi ni kama kwa mara ya kwanza wanaenda kuona hicho kitu, wanatamani na wanaenda kuona hicho kitu kikitokea. Neno lako kwa vilabu vinavyoelekea kwenye hii michezo ya kimataifa?
Unajua haya mashindano yanakuwa yana tabia ya kuwa na surprise. Ushanielewa? Sehemu ambayo unaona rahisi inaenda kwenda kuwa ngumu. Sehemu inaweza kuwa ngumu ikawa rahisi. Kwa hiyo kikubwa ni kuwakumbusha viongozi, benchi la ufundi, wachezaji. Mbona bado hatujafuzu. Tunahitaji kufuzu nyumbani kwa kishindo. Wakilitambua hilo, timu zote nne tunafuzu. Lakini tushapata matokeo ugenini, hapa nyumbani inakuwaje? Tushatolewa na Jwaneng, tushatolewa na Udizongo. Sijui unanielewa? Tushatolewa na Jwaneng, tushatolewa na Udizongo, tushatolewa na Libolo, Benjamin Mkapa kwa mikwaju ya penati kama unasahau. Sijui unanielewa? Hayo matukio matatu mimi siwezi kuyasahau. Na katika tukio kubwa nilichukia kuupenda mpira, mechi na Jwaneng, wala nisiwe mnafiki.
Ile anajua nini?
Ile mzee wangu Tuzo.
Mwamba anafunga afu anavua na bukta hivi.
Oya.
Yaani mimi toka nianze kupenda Simba, lile ndo tukio ambalo yaani niliumia mno.
Kuliko tano.
Tano la pili. Tano la pili, lile ndo la kwanza.
La pili. Ila Jwaneng la kwanza.
Lile ndo la kwanza. Yaani mpaka leo siwezi kulisahau kwenye maisha yangu. Jwaneng tumemwadhibu, lakini naona kama bado hatujamwadhibu.
Alipokuja ile raundi ya pili zile sita unaona bado.
Tulimpa 6. Yaani mimi naona kama vile haijatosha kwa unyama alotufanyia yeye.
Bwana Miraji anasema viongozi watambue kwamba bado timu hazijafuzu kwenda kwenye hatua inayofuata. Wafuzu kwa kishindo kwenye ardhi ya nyumbani. Wewe unasemaje? Tuandikie maoni yako hapo chini. Hii ni Tuzo Online, tunakupa kile ambacho unastahili. Mpaka wakati mwingine, chao.